KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
I say post truth ni hatari. Nations zinahangaika, zinatenga budget na strategies. Mtu anaweza akaja na uongo tu kwamba mawakili wa serikali hawafanyi lolote. Uongo, msikubali. You are doing a wonderful job. You are marvelous. Mmesoma vizuri na tunawaona mnavyojenga hoja zenu. Msikubali yakawakuta kama yule kifaranga na wewe ukadumaa. Tuna kazi hiyo, na kama nilivyosema AI sasa hivi ndio inatumika. Tudanganywe, tuonekane hatufanyi chochote, basi hiyo post truth itagraduate iwe kweli. Na kile kitabu nitakupa kwa sababu ninacho, ukisome, ukimaliza unirejeshe, kwa sababu wanakitumia mara kwa mara. Wanachambua kule Marekani namna ambavyo post truth inavyoharibu hali halisi katika jamii. Kwa hiyo challenge mnayo, lakini sio tunayo wote kama mawakili wa serikali. Tusikubali upotoshaji kwamba sisi hatuwezi, tunaweza. Tusikubali, tunafanya kazi nzuri, you are doing a wonderful job. Mimi ndio mwanasheria mkuu wa serikali, ninajua kazi zenu. Kwa hiyo tukaendelee kuchapa kazi kwa bidii, tusivunjike moyo na post truth. Hiyo ni strategy tu imezaliwa siku za hivi karibuni katika ulimwengu huu, na kila taifa linajaribu kuja na namna ya kupambana nazo. Inawezekana kwetu bado hatujajipanga vizuri, lakini tutaangalia namna ya kujipanga vizuri na kuwashauri namna ambavyo serikali inaweza kujipanga kupambana na post truth. Kwa hiyo hali kadhalika uongozi mpya, jaribu kubuni vitu, tutawasaidia, kwa sababu chama hiki ni chama kikubwa. Chama hiki kina watu wa kukisaidia. Yaani mkiamua kushindwa mtakuwa mmeamua tu wenyewe, lakini the support is there. Kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi hiki ambacho ana shughuli nyingi sio jambo dogo. Kwa hiyo tuendeleze kutunza heshima hiyo, tuendelee kufanya vizuri. Cha msingi, mlezi wa chama hiki anawapenda sana, na niko committed kuhakikisha kwamba tunasaidia hasa zile changamoto ambazo mmeziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amezijibu zote jana kwamba anazifanyia kazi kwa uzito wake, na ile 5 billion ameshaitoa, maana inaingizwa kwenye bajeti ya mwakani. Na mimi pale tuliteta na Waziri wa Katiba na Sheria, akashauri niiweke mimi kwenye bajeti yangu. Kwa hiyo itakuwa kwenye bajeti yangu mimi. Lakini pia vile vile tunaweza hata tusisubiri hiyo mwakani, hebu tuangalie, tunaweza hata kwenye mid year review 5 billion that is inawezekana. Tutaangalia kwenye mid year review au tukishindwa basi mwakani, lakini hiyo 5 billion Mheshimiwa Rais ameshaitoa, it's just a matter of time. Inawezekana viongozi hawa wakiondoka, Bavu Yunus alianzisha wazo, Bonaventure Pardon Mwambaja kazi yake ni kuhakikisha kwamba hiyo 5 billion inapatikana. Na muendelee tu kubuni vyanzo vingine vingi vya mapato. Lakini Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa heshima kubwa mliompa ya kuandika kitabu kile kizuri. Amefurahi sana na amefurahi kwa tuzo ile nyingine, lakini amefurahi kwa heshima kubwa mnayompa, Lakini amefurahi kwa utendaji wenu wa kazi ulio mzuri kwa kuishauri serikali na kuitetea. Amewashukuru sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.